Hodi, hodi.
Karibu. Nakuja. Babangu, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Salama kabisa baba, karibu.
Habari za toka jana.
Salama, yani hapa nimechoka hata sijaani na kwanza nataka nilale maana toka jana ile nilivyohamia. Kwa napanga panga tu vitu babangu.
Pole sana, karibu ujisikie kwa kama uko nyumbani. Feel as at home.
Yaani babangu samani sijapika hata chai.
Usijali, pale utakapokuwa tayari basi utanifahamisha.
Babangu asante, karibu tena.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Nzuri.
Nikwambie mjukuu wangu, kuna jambo au kuna mambo unaoyafanya wewe hapa mtaani hayaridhishi na hayapendezi mbele ya jamii. Waume za watu wachukua wewe, migogoro na wenzako haishi, kila siku wakusema hivi. Ni kwa nini mpaka nikakula?
Hivi we mzee, kazi za kufanya una eh? Umeshindwa kuwalea wajukuu zako, umeshindwa kulea familia yako, unakuja kufuatilia familia yetu. Au unanitaka babu? Sema kwa unanitaka, mimi siangalii namba.
Mimi ya kunikuta kama haya na leo yananikuta, wakati wewe hunifahamu, lakini mimi nilivyoishi na bwa mkubwa wako kabla hajaondoka kwenda ughaibuni, tulikuwa dam dam. Leo hii kuja kukukanya imekuwa nongwa.
Hayo yote umeyataka wewe. Nilikuwa na safari zangu umenisimamisha hapa. Hivi ujana wako ule na nani uzoje kula na mimi? Kwanza usinichanganye mambo yangu ya kufanya.
Odi. Odi.
Karibu babu. Kumbe wewe. Nilijua babu.
Hapana, ni mimi. Deborah, pole sana kwa uchovu, lakini pia hongera sana kwa makazi mapya.
Asante. Nao nashukuru kwa wema wako. Hakika wema wako hautokwenda bure. Tafanya kitu.
Deborah, malipo ya wema sio mpaka upate wema, hata pia ukipata ubaya ni sehemu ya zawadi.
No, just like gift. Umenihamishia hadi vitu. You are gentleman.
Deborah, nashukuru sana kwa upendo wako. Hakika wewe ndio maana halisi ya mwanamke.
Kwa nini unasema hivyo?
Sawa. Sifa ya mwanamke moja ni mnyenyekevu, ukarimu, uadilifu, upendo na haya.
Umepata wapi maarifa hayo di?
Deborah, tuache hayo. Na jambo la msingi la kuongea na wewe, lakini kwa leo pumzika kwanza, then baadaye nitakutafuta.
Asante, nitautafuta wangu.
Nitashukuru sana kama utanitafuta. Nitafurahi sana.
Ehe, hapo hapo, maana mkao huu nilikuwa nakusubiria wewe. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Habari za kuweka viatu hapo hazitakiwi. Viatu ndani kwako.
Dadangu, ila tungeanza kwanza na salamu.
Salamu kwangu mimi sio muhimu. Muhimu ndio ile nilokuambia. Viatu ndani, kwa sababu hapa panasafishwa. Kupika, kufua, kuosha vyombo, viatu vyote vinahitajika ndani, sio hapa.
Ulize swali dadangu.
Niulize.
Ila nilivyopanga hapa, baba mwenye nyumba hajanipa masharti kama hayo.
Mwenye nyumba nani? Mwenye nyumba nani unamtajia? Mimi ndio nimeshakwambia. Hapa viatu havihitajiki, viatu vinahitajika vikae ndani kwako. Mwenye nyumba mimi, vyote mtu mmoja tu. Kwa hiyo inatakiwa viatu vyako viwe ndani. Hapa hapahitajiki viatu. Habari ndio hiyo. Nadhani ujumbe umeupata.
Basi samahani dadangu.
Halo baby.
Halo.
Nasubiri muamala hapa usome, naona usome mpaka saa hizi.
Ah, basi haina shida. Ngoja nifike sehemu ya huduma ya kifedha, alafu nikifika nitakufanyia muhamala baby. Muhamala utakuwa mzuri tu, yani kila kitu kitakuwa safi.
Aya, poa.
Mimi ahadi zangu waga zinakuwaga za kweli, wala sio za uongo.
Aya mpenzi wangu.
Ah, haya okay, nipe dakika 0 basi.
Aya basi poa.
Sawa eh?
Okay, poa.